Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Donald Trump atetea hatua ya kutumia mabomu ya machozi dhidi ya wahamiaji huku Mexico ikitaka uchunguzi kufanyika. Je, nini suluhu ya taka za plastiki? Wakati mkutano mkubwa wa mazingira ukifanyika nchini Kenya, tutatazama jinsi hali ilivyo nchini Nigeria. Biashara ya bangi inatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa kitabibu, lakini pia kuleta mabilioni ya dola.
Na katika habari za michezo hii leo, Klabu bingwa Ulaya rejea tena leo mzunguko wa mwisho wa makundi kabla ya mechi za mtoano.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mexico imeitaka Marekani ifanye uchunguzi wa kina kufuatia utumiaji wa gesi za kutoa machozi dhidi ya mamia ya wahamiaji waliojaribu kutumia nguvu kuvuka mpaka wa Tijuana mwishoni mwa wiki. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo alituma barua rasmi kwa serikali ya Marekani kulalamikia utumiaji wa nguvu kuwadhibiti wahamiaji hao. Tukio hilo lilisababisha Marekani kufunga mpaka wake kwa saa kadhaa. Abubakar Famau anayo taarifa hii.
Pindi watu maskini zaidi wa Amerika Kusini wakijaribu kutumia nguvu kuingia nchi tajiri zaidi eneo lao, wanakabiliwa na upinzani mkali, polisi wa kudhibiti ghasia na vitoa machozi. Kilichoanza kama maandamano ya amani juu ya haki yao kupewa hifadhi, punde iligeuka kuwa mshike mshike, wakikimbilia mpaka. Lakini Marekani na Mexico walifunga kivuko cha mpaka na kuwarudisha nyuma. Msafara huo uliamkia leo wakiwa wametamahushwa na ghasia za maandamano ambazo zilisababisha kuimarishwa ulinzi. Baadhi yao wamerudishwa kwa lazima kwa kushiriki.
Fuimos tirados, fuimos pateados por los policías, allá los golpearon, a mi esposa la golpearon, a los hijos también.
Polisi walitusukuma na kutupiga mateke. Mke wangu alipigwa na hata watoto wangu. Sisi sio majambazi, sisi sio anavyotufikiria Trump.
Y pues y todo eso, pues, ¿verdad? Nos perjudica a nosotros porque no somos.
Na haikustaajabisha sana kuona wengi wamejaribu kuvuka baada ya kukwama hapa bila suluhisho la kisheria. Wengi wao wameanza kukosa subra. Hali hapa Tijuana imeendelea kuzorota. Wahamiaji wanapiga foleni kwa saa nyingi na wakati mwingine hawana uhakika wa chakula kingine. Hata hivyo, malalamiko hayo hayamtishi Donald Trump. Amesisitiza kuwa wahamiaji hao ni majambazi sugu na ametishia kufunga mpaka huo kabisa. Ndiyo, sio rahisi kwake kuhatarisha biashara ya mabilioni ya dola kwa kufunga mpaka huo, lakini kufunga japo kwa muda mfupi kumeathiri biashara za Tijuana. Huu ni mji unaotegemea utalii na wafanyabiashara kama vile Francisco wameanza kubanwa.
Biashara imetulia sana wiki hii na kwa kiasi kikubwa mimi nawalaumu wahamiaji hao.
Lakini wengi wa wahamiaji hao hawana nia ya kuvuruga chochote, na huku baridi ikiingia hapa Tijuana, wanatishiwa kula Krismasi katika kambi hizi karibu na mpaka, na wanajua kuwa jaribio lingine la kuingia kwa nguvu litasababisha kufurushwa, huku wakiwa wameikaribia zaidi Marekani. Abubakar Famau, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema maandamano yaliyoenea nchini kuhusu kodi ya mafuta hayataizuia Ufaransa kuingia katika nishati safi. Ametetea sera yake hiyo kali ni katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na pia kuendeleza haki ya kijamii na uhuru wa taifa. Bwana Macron anataka vituo vyote vinavyotumia makaa kufungwa ifikapo mwaka 2022 na nishati kamili kutumika kote ifikapo mwaka 2050.
Uganda imetangaza kuwa siku ya Ijumaa wiki hii itakuwa ni siku ya maombolezo kuwakumbuka raia wa nchi hiyo waliokufa maji katika ajali ya boti iliyotokea Jumamosi kwenye ziwa Victoria. Leo mwili mmoja umegunduliwa na kuifanya idadi ya watu waliokufa kutokana na ajali hiyo kuwa watu 33. Uchunguzi wa chanzo cha ajali unaendelea na juhudi zinafanyika kuiondoa boti hiyo majini. Mamia ya Watunisia wamekuwa wakiandamana kupinga ziara ya mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman nchini kwao kutokana na sakata linaloendelea la kuuawa kwa Jamal Khashoggi. Wanaharakati na waandishi wa habari wameandamana kote katika mji mkuu Tunis, huku wakipiga kelele mwana wa mfalme ni muuaji na hakaribishwi nchini Tunisia. Mohammed bin Salman anakanusha kuhusika na mauaji hayo. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekuwa akifanya mkutano na viongozi kadhaa wa upande wa upinzani kujadili mageuzi ya katiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Bwana Abiy amesisitiza ahadi ya serikali yake kufanya uchaguzi huru na haki na pia kuunga mkono upinzani na kuwasihi kuacha kugawanyika. Makundi mengi yalikuwa nje ya Ethiopia na hivi karibuni tu yamerejea nchini baada ya mipango ya mageuzi ya waziri mkuu tangu aingie madarakani miezi 7 iliyopita. Kwa miaka mingi uchafuzi wa mazingira kutumia plastiki umetawala taarifa za habari. Sasa katika mkutano unaoendelea Kenya, wadau wanatafuta njia za kutumia rasilimali zilizoko bila kuzidisha uharibifu wa mazingira, na moja ajenda ni kudhibiti utumiaji wa plastiki. Lakini miongoni mwa nchi zinazoathirika zaidi ni zile zinazoendelea. Waziri Hamsin anaelezea hali ilivyozorota katika mji wa Port Harcourt nchini Nigeria.
Karibu katika mji wa mabustani nchini Nigeria. Siku za nyuma Port Harcourt ilijulikana kwa mandhari yake nzuri ya kijani na yenye kuvutia. Sasa mabomba ya mafuta yasiyo halali na majalala ndiyo yanaonekana pembeni mwa mto Niger. Harufu ni mbaya sana, harufu ya gesi, moshi, taka. Kama unavyoona, kuna wanyama wachache wanazurura hapa na watu wanaishi katika mazingira haya kila siku. Na sasa uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki umeathiri kipato chao. Augustine Blessing alikuwa anapata riziki yake hapa vizuri, lakini kwa sasa hali hiyo imebadilika.
Right now, I catch plastic.
Sasa hivi nashughulika na plastiki. Kuna uchafu mwingi ndani ya maji. Napata kwa wingi sasa hivi. Zamani usingeona hivi vitu na ungeweza kutega nyavu na upate hadi dola 16 kwa wakati mmoja. Na ukiwapata sehemu yao ya kucheza, unaweza kunasa samaki wengi zaidi. Lakini sasa hivi huwezi kupata hata dola 3 kwa wakati mmoja.
At the time, Yes.
Because there's so much plastic in the water.
Mito 10 inaaminika kuchangia asilimia 90 ya plastiki zilizomo kwenye bahari duniani. Minane iko bara Asia, mito mingine miwili iko barani Afrika. Huu ni mkondo wa Ntawogba, unaelekea Port Harcourt kote na pia Delta. Kwa miaka kadhaa sasa, mkondo huu umejaa plastiki hadi watu wanakuja kuchakura kutafuta kile wanachoweza kuuza. Baadhi ya watu wanajaribu kubadilisha hali hii, kuhamasisha watu na kuondoa taka, lakini hilo si rahisi.
To a large extent, it's been there are individuals.
Kwa sehemu kubwa ni watu binafsi wamekuwa wakishughulika na uhamasishaji. Kuna wengine wanajaribu kuzikusanya kwa ajili ya kuzitumia tena, lakini hii si kazi rahisi. Serikali haina sera mahususi kuhusu plastiki.
The government doesn't yet have a direct policy.
Swala la plastiki ni moja tu kati ya masuala yanayojadiliwa kwenye mkutano wa uchumi wa rasilimali zinazotokana na maji mjini Nairobi wiki hii.
And we've swung in the last 2 decades.
Tumekuwa katika hali hii ya kuwa na plastiki kila mahali kwa miongo miwili. Kwa hiyo jambo la kufahamu ni kwamba gharama zake haziko chini, zinagharimu sana. Plastiki sio nafuu, ni kwamba gharama zake zinaelekezwa kwa mazingira ya bahari, mazingira ya pwani, na gharama zinatufikia sisi wote kwa afya zetu na maisha yetu kwa ujumla.
Na kama unataka kupata taswira ya changamoto tunazokabiliana nazo, hata hapa kwenye kongamano la uchumi unaotokana na rasilimali za maji, ukitaka chakula wanakupakulia kwenye nini? Jawabu unalo. Itachukua zaidi ya maneno kukabiliana na tatizo la plastiki. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mexico imeitaka Marekani ifanye uchunguzi kuhusu kutumiwa gesi ya kutoa machozi dhidi ya wahamiaji wanaojaribu kuingia kwa nguvu eneo la mpakani. Pia imelalamika kuhusu Marekani kutumia nguvu nyingi kuwadhibiti wahamiaji hao. Juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira zinazidi kutiliwa mkazo duniani, na kwenye mkutano wa uchumi bahari unaoendelea Kenya, wadau wanatafuta njia za kutumia rasilimali zilizoko bila kuzidisha uharibifu wa mazingira, na moja ya ajenda ni kudhibiti utumiaji wa plastiki. Hashish, ganja au bangi, liite kwa jina lolote upendalo, lakini zao hili linatazamiwa kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya matibabu itakayogharimu mabilioni ya dola. Na Lesotho imejiandaa kujimegea soko hilo. Makampuni ya kimataifa yamekimbilia nchi hiyo ya kusini mwa Afrika baada ya serikali kuhalalisha utumiaji wa kimatibabu wa zao hilo mwaka uliopita. Hata hivyo, wenyeji ambao wamekuwa wakikuza kwa miaka mingi bangi hiyo wanahofia kutengwa katika kilimo chake. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Lesotho ni nchi ndogo isiyo na pwani yoyote na imezungukwa na jirani yake mkubwa zaidi, Afrika Kusini. Licha ya udogo wake, nchi hii imepiga hatua kubwa katika sekta ya ukuzaji wa bangi ya kimatibabu. Mwaka jana, taifa hili lilikuwa la kwanza Afrika kuhalalisha utumiaji wa marijuana katika kutibu baadhi ya maradhi. Hatua hiyo ilichipua kilimo kipya kabisa. Kuna mashamba madogo ya bangi kila sehemu, na wenyeji wa hapa wamelipa zao hili jina la dhahabu ya kijani. Kwa miaka mingi, wakazi kama wa shamba hili la Medigro wamekuwa wakilima bangi kama zao la biashara, lakini sasa baada ya serikali ya Lesotho kuhalalisha ukuzaji huu kwa ajili ya matibabu, nchi hii imeimarisha kilimo cha juu zaidi. Serikali imetoa leseni kwa kampuni kadhaa za kimataifa kulima, kusambaza na hata kuuza nje ya nchi bidhaa za marijuana. Na Lesotho imekuwa kivutio hasa kutoka kwa wawekezaji kutoka Canada wanaosema wanapendelea nchi hii kwa mazingira yake pamoja na upatikanaji wa ajira ya chini inayosaidia kukuza biashara zao. Mwaka huu kampuni ya bangi ya Supreme imewekeza zaidi ya dola milioni 10 katika kampuni ya Medigrow na kuwapa umiliki wa hisa zake 10%.
Lesotho, the legislation is enabling
Hapa Lesotho, sheria zinaruhusu biashara kama hizi. Mazingira ni mazuri, hali ya anga, mito yake safi na ardhi imejaa rutuba. Na yote haya yanaweka mazingira mazuri kwa zao hili.
all these combined to make a very good environment for the plant.
Mambo Tulo amekuwa akilima marijuana kwa miaka mingi. Anatumia pato lake kuwalisha wanawe. Na kwa Mambo pamoja na wakulima wengine kama yeye, marijuana ni zao la muhimu sana hasa katika soko la magendo Afrika Kusini.
Mimi napata hapa chakula changu na pia kuwasomesha watoto wangu. Bila marijuana sina namna nyingine ya kupata riziki. Sina kazi nyingine na mimi ni mzazi wa pekee. Hili ni zao la biashara kwangu na ni bora kuliko kuiba.
Kwa wakulima wadogo kama vile Mambo, inakuwa vigumu kwao kuwekeza zaidi katika sekta hii. Kwanza, leseni inagharimu dola 10,000 na gharama ya kuanzisha nyumba ya kioo ya mimea ni juu sana. Lakini serikali inasema kuwa imeshaanza kupunguza gharama hizi.
Decided to amend the regulations,
Kwa hiyo tumeamua kufanyia marekebisho sheria ili tuwajumuishe watu wa Basutu katika sekta hii kwa kuwapunguzia bei ya leseni.
license fees.
Nchi kadhaa za Afrika pia zimehalalisha utumiaji wa marijuana ima kwa matibabu au kwa starehe. Lakini Lesotho inanuia kuwa mstari wa mbele katika kilimo hiki cha dhahabu ya kijani. Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa tuelekee kisiwani Zanzibar nchini Tanzania. Kima punju kama unavyomuona hapo wa Zanzibar ni aina ya kima ambao hawapatikani katika hifadhi nyingine yoyote nje ya visiwa vya Zanzibar. Wakati mmoja walikuwa katika hatari ya kutoweka na inakadiriwa wamebaki takriban 2000. Je, juhudi za utunzaji wa mazingira katika msitu wa hifadhi ya Jozani zinafanikiwa? Debula Kemoli alikwenda Unguja kuchunguza na ametuandalia taarifa hii.
Kuna aina ya kima zaidi ya 250 duniani. Lakini kima punju wa Zanzibar ana umuhimu wake. Anapatikana Zanzibar pekee, anajulikana kwa ulaji wake tofauti na kima wengine, rangi yake nyekundu na kutokuwa na tabia ya kutaka kumdhuru binadamu.
Tupo hapa Jozani Forest.
Sehemu maarufu ya hifadhi ya Kimapunju, na wako katika hatari ya kutoweka. Tunakutana na mmoja wa watembezaji wa wageni.
Zaidi napenda tabia zao kwa sababu wako tofauti na kima wengine. Unaweza kuja na ukakuta anacheza na wasijali kuhusu wewe.
Kuna kitu ambacho nimesahau.
Wakati mmoja kuliripotiwa tukio la wakulima kuwaua zaidi ya kimapunju kama 50. Sasa kuna juhudi zinazochukuliwa kuhakikisha kimapunju hawatoweki.
Miaka ya nyuma idadi ya kimapunju ilikuwa inapungua kutokana na uharibifu wa mazingira pamoja na harakati za wanadamu kama kilimo pamoja na kuwawinda. Lakini kutokana na juhudi za serikali hivi sasa hivi imechukua juhudi tofauti ikiwemo elimu ya uhifadhi, ikiwemo kuanzisha hifadhi tofauti kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa kimapunju, pamoja na kuwashirikisha jamii kwenye masuala ya management.
Kimapunju wa Zanzibar wana umuhimu mkubwa katika sekta ya utalii, ambayo ni sekta mama katika uchumi wa Zanzibar. Maelfu ya watalii hutembelea hifadhi ya Jozani kuwatizama hawa kima, na huingiza maelfu ya dola za Kimarekani kupitia ada zinazotozwa wageni. Habib amefanya kazi Jozani zaidi ya miaka 20 na anawapenda kimapunju na hulka zao.
Zaidi wanachukua majani mabichi, matunda machanga, kwa sababu hawezi kula matunda mabivu kutokana na matumbo yao hayawezi ku digest sugar. Lakini chengine ambacho ni very interesting, wanakula mkaa. Na unasaidia katika masuala ya digestion system.
Aha. Ah, wanakula mkaa. Oh, okay.
Kwa hiyo, kuna matumaini vizazi vijavyo vitapata kuwaona hawa kima. Debula Kemoli, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura Yunus. Mechi za klabu bingwa Ulaya zinaendelea tena hii leo, huu ukiwa ndio mwisho wa mzunguko wa mechi za makundi. Timu zote zimeshacheza mechi 4 kati ya 6, hivyo sasa zinaweza kujua iwapo zitashiriki mechi za mtoano, hivyo ama kujipatia tiketi ya ligi ya Europa au kusalia kwenye michuano. Mabingwa wa ligi kuu ya England Manchester City wanaongoza katika kundi lao la F. Manchester United na Liverpool zinashika nafasi ya pili, huku Tottenham wakiwa na kibarua kigumu mbele yao. Makundi E hadi H yanacheza leo Jumanne, mengine A hadi D yakicheza kesho Jumatano. Kundi E, AEK Athens wanacheza dhidi ya Ajax na Bayern Munich wanakwana na Benfica usiku huu. Bayern Munich, mabingwa wa ligi ya Bundesliga, wanaongoza kundi E wakiwa na pointi 10. Usiku huu Lyon inacheza na Manchester City huku Hoffenheim ikipambana na Shakhtar Donetsk. Manchester City, mabingwa wa ligi kuu ya England, walipigwa nyumbani na Lyon katika mchezo wao wa ufunguzi. Hata hivyo, wameshinda mara tatu mfululizo na kujiweka juu katika kundi F kwa pointi 9. Kama unavyoona hapo, kundi G leo CSKA Moscow wanacheza dhidi ya Viktoria Plzen na Roma inapambana na Real Madrid usiku huu. Mabingwa watetezi Real Madrid, licha ya kuanza vibaya mchezo huu mechi za awali, wana nafasi nzuri ya kusonga mbele. Mabingwa wa ligi ya Italia Juventus wanacheza dhidi ya Valencia na Manchester United inakuana na Young Boys. Mechi zote zinachezwa saa 5 za usiku kwa saa za nyumbani. Hatima ya Manchester United iko mikononi mwao. Juve wanavuka wakiwa na pointi 1 kibindoni walioipata nyumbani dhidi ya Valencia. United watasonga mbele tu ikiwa watashinda mchezo wa leo na Valencia ikapigwa na Juventus. Mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Simba Sports Club wanalenga kupata ushindi mkubwa katika mechi yao ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Mbabane Swallows ya Eswatini kesho Jumatano katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kocha wa makipa Mwalami Mohamed ana matumaini ya ushindi kesho.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu. Kikubwa tunawaheshimu wapinzani, japo hatuwajui vizuri, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na tuna matatizo kidogo, tuna injury ya mchezaji wetu Kapombe na tuna Kwasi, alafu tuna Juko alikuwa na national team lakini amepata matatizo mengine huko ya kifamilia, kwa ameshindwa kuripoti, ila waliobaki wako tayari kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Simba, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania mara 19, wanarejea katika ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2013. Meneja wa Simba Patrick Aussems anasema uhakika kuwa mwaka huu watafanya vizuri kuliko misimu iliyopita. Mwaka jana walicheza kombe la shirikisho na kutolewa na Al Masry ya Misri. Timu ya Gor Mahia ya Kenya nayo itakuwa uwanjani hapo kesho. Kocha msaidizi wa mabingwa wa Kenya wa ligi ya Kenya Zedekia Otieno ndiye anayesimamia kikosi hicho wakati kitakapoanza michuano hii ya klabu bingwa Afrika nyumbani uwanja wa Kasarani dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi. Otieno atakuwa na jukumu la kuisimamia mechi za Gor Mahia nyumbani na ugenini dhidi ya Nyasa. APR ya Rwanda pia iko tayari kukabiliana na Club Africain ya Tunisia katika raundi ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa Afrika uwanja wa Nyamirambo mjini Kigali hapo kesho. Mechi nyingine kama unavyoona. Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ngazi ya awali imeanza leo na itaendelea tena kesho, huku mechi za marudiano zikipigwa wiki ijayo. Kuna mechi takriban 20 leo, zimechezwa mechi 10. Na baadhi ya mechi matokeo ni kwamba Mtibwa ya Tanzania imeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Northern Dynamo ya Ushelisheli mjini Dar es Salaam. Green Eagles ya Zambia imeichapa Young Buffaloes ya Eswatini mabao 2-2. Kariobangi Sharks ya Kenya wamenyuka Atasola ya Djibouti mabao 6-1. Asante Kotoko ya Ghana imepata ushindi wa bure baada ya Eding Sport ya Kameruni kutotokea uwanjani. Mechi nyingine bado zinaendelea kuchezwa. Mechi za Jumatano ni kama unavyoona hapo. Baadhi ya mechi ni pamoja na Zimamoto ya Zanzibar ambayo itakuwa na kibarua siku ya Jumatano wakati itakapokutana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mukura Victory Sports ya Rwanda nayo itakuwa ugenini Afrika Kusini kupambana na Free State Stars. Na basi nikukumbushe tu kuwa bado unaweza kupiga kura ya kumchagua mwanakandanda bora wa Afrika wa BBC mwaka huu 2018. Mwisho wa kupiga kura ni Disemba 2 saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki. Naam, basi hayo ndio masuala ya michezo kwa uchache hii leo, Zuhura.
Shukran sana Zawadi Machibya kwa taarifa hizo kabambe kabisa za michezo. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Wa kwanza kabisa huyo ni Ambarangu Othman kupitia ukurasa wetu wa Facebook, na ni kuhusu ile taarifa yetu ya plastiki. Yeye anasema mifuko ya plastiki ipigwe marufuku. Mbona zamani tukitumia mifuko ya karatasi na maisha yaliendelea vizuri tu bila shida yoyote? Francis Mkilima yeye anasema ni vigumu kudhibiti bidhaa za plastiki hasa chupa za maji, ila dunia ikiwa na dhamira ya kweli ya kutafuta mbadala wa plastiki huenda ikasaidia. Na mwingine Victor B Mselabuye ye anashauri wawekezaji wenye uwezo katika bara la Afrika kutengenezwa vifaa vyenye tija katika mazingira yetu. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye huenda ikawa ni mapema kidogo kuanza shamra shamra za Christmas, lakini hapa tayari kuna mtu ambaye amekuwa akifanya mazoezi ya salamu za Christmas. Sikiliza. Huyu anasema Merry Christmas, Merry Christmas. Pengine matamshi yake yanahitaji mazoezi zaidi, lakini Mike anayefahamika kama Magpie anakutakia Krismasi ya furaha. Aliokolewa akiwa kifaranga na wamiliki wake wanasema alijifunza maneno hayo kutoka kituo chake bora zaidi cha matangazo ya redio. Mike pia ana urafiki usio wa kawaida na mbwa wa familia. Boo anaitwa huyo mbwa.
Ulisikia alichosema?
Merry Christmas.
Basi mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa nasi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.